Wakazi katika shule ya msingi ya KAyuyu eneo bunge la Kiharu wanafanya maandamano wakilalamikia kile wanachosema ni mwalimu mkuu kutumia visivyo pesa zinazolipwa shuleni.
Wanataka maafisa ya elimu Murang'a wamchunguze na achukuliwe hatua. Victor Kinuthia anaungana nasi moja kwa moja. Victor, bila shaka shule zinafunguliwa leo, lakini shule hiyo ya msingi ya KAyuyu inaonekana leo masomo hayataendelea.
Naam, shukran, naam. Shukran, na tuko katika nje ya lango kuu la shule ya msingi ya KAyuyu hapa eneo bunge la Kiharu, ambapo wazazi wa shule hii wameamkia maandamano. Ni kile ambacho anasema ni utumizi mbaya wa fedha ambazo wamekuwa wakitoa katika shule hii. Wengine wanasema kwamba wale wafanyikazi katika shule hii hawajakuwa wakilipwa. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze moja kwa moja na baadhi ya wazazi ambao wameweza kuandamana leo, ndio watuelezee hasa shida zao ni nini. Anza kwa majina yako, kisha tuelezee shida ni nini.
Jina langu ni Gladys Wanjiru Kamau. Mimi ni mzazi wa KAyuyu Primary School na tumekuja hapa kwa shauri. Shule yetu imekuwa ikianguka kila wakati. Mwaka uliopita tulikuwa namba 4 na tukaambiwa tulikuwa namba 3. Tunaitishwa pesa za tuition 250 kila mtoto wa kutoka standard 4 up to standard 8, na hakuna kitu tunaona kikiendelea na mbele ili watoto wetu waweze kusoma vile inavyohitaji. Tumesomesha watoto wengi kwa hapa kwa hii shule na inakuwa ikipata alama ya ikiongoza katika zoni hii ya chini hii ya huku Gekendo, na wakati huu sisi tunakuwa tukirudi nyuma kila wakati kila wakati, na tuition tunatoa 250, wanafukuzwa kila wakati kila wakati, wako nyumbani wako nyumbani, na hakuna masomo yanaendelea katika hii shule ya KAyuyu.
Na labda tuzungumze na mzazi mwingine. Anza kwa majina yako, tuelezee shida gani zingine mko nazo.
Majina yangu naitwa Nancy Wagaturi, mzazi wa hapa shule ya KAyuyu. Tunaomba serikali iingilie hii mambo ya shule yetu ya KAyuyu, itusaidie na vile itatusaidia na hii shule ya KAyuyu.
Shida hasa ni nini? Nilikuwa nasikia kuna pesa mlitoa za kujenga choo.
Tuko na shida nyingi shule hii yetu ya KAyuyu ndio inaongeza kwa nambari moja, na sasa tuko nyuma kabisa. Sisi tuko na headmaster anaitwa Mwagagi. Tunasema sisi tuko na mashugu sana, tunataka aende, tunatuma watoto kwa nyumbani, akafukuza watoto na tukawape wa pesa. Na tuko na choo tulijenga na 160,000. Hatujui pesa imepelekwa wapi na choo hakuna.
Pia ningependa tuzungumze na mzazi mwingine karibia hapa. Ni shida gani zingine tukimalizia?
Kwa majina ni Dan Kanderito Koli. Mimi ni mzazi wa hii shule ya KAyuyu Primary School, na kwa kweli sisi kama wazazi tuna uchungu mwingi sana kwamba watoto wetu wanapewa adhabu ya kwenda kuendea maji kwa hii demu iko hapa karibu na shule yetu. Tuna uchungu kwa maana kwa saa hii demu yetu maji iko chini na imejaa matope enyewe, ambapo watoto wanaweza enda kuchota maji na waende kuenda na huko chini.
Kwa nini wanaambiwa wakachote maji huko?
Juu huku shule yetu imefungiwa maji na kampuni moja yenye inatupeaga maji huku. Sasa tunashindwa kwa nini maji ilifungwa, na sisi kama wazazi tumeshalipa school fees yote, tena huku tunaambiwa tulipage pesa mingi sana, na tumeshaambiwa kwamba education ni free. Sasa tunashindwa kwa nini pesa kila mara kila mara pesa.
Asante. Na wafanyikazi pia huku shule wanasema kwamba hawalipwi. Tuna mfanyikazi mmoja hapa, tueleze unafanya kazi gani na kwa nini haulipwi?
Mimi kwa majina naitwa Stephen Maina, niko nafanya kazi hapa shule kama watchman. Mimi mshahara wangu ni kidogo sana na silipwi vile inastahili mpaka saa hii kama ananilipa kama 500, 1000, ni 6,000, na hiyo 6,000 ananilipa kama mara tano. Niko na shida sana, hata stima sina. Hakuna stima, sina torch. Niko na shida sana.
Asante. Na tukimalizia, labda mwakilishi wa wadi hii, wito wako ni upi?
Mimi ningetaka kuomba serikali ama wizara ya elimu waingilie, wakuja wafanye uchunguzi, waone kama hii malalamishi ya wazazi ni ya ukweli, sababu hao wazazi wamecomplain muda mrefu sana na wako na uhakika vile wanasema Sababu kama mimi wakati nilikuwa nasomea hapa, hii shule ndio ilikuwa inaongoza kwa hii eneo la Gekido Zone, na sasa wakisema shule imeanguka, shule imeanguka. Na sasa wizara ya elimu ingilie, ndio at least tuone kama kuna changes zitafanywa na shule hii yetu ya KAyuyu irudi pale ilikuwa mwanzoni.
Asante. Na ni hayo tu kutoka hapa KAyuyu, eneo bunge la Kiharu. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.